Kwa comments zote zimenichekesha leo ni ile ya maumbu anajua mko huku.
Mlifika mapema.
Nilifika mapema. Talisha, say hi. Mwambie tuko kwa Njagi wakuja kule kuku, si ndio? Kwa Njagi sikiwa kienyeji. Mkuje mkule kuku. Eh. Cheers.
Guys, mnajua nini? Sio mbaya Baba Talisha akuwe na msichana mwingine, sio mbaya. Unajua because Baba Talisha yeye unajua yeye akona, yeye ni widow, ni widow ama ni widow yeye unajua yeye alisha kufisha na mkufi alishaenda. Sasa hii kwa hii semekana ya kwamba huu msichana kukuja online kumistake nini na kusema like I came with Baba Talisha and Baba Talisha kusema married, inamaanisha ya kwamba Baba Talisha alikuwa ameficha huyu msichana ndio afanye nini, watu wa keep kumuonea huruma, because kila mtu alikuwa anaonea Baba Talisha huruma vile mkufi wake aliendanga, may she continue rest in peace, unaona. Na ye kila saa alikuwa tu yani anaposti mtoto, anaposti mkufi, video za kitambo, ndio watu kama sisi tumuonee huruma, tumpe viewers. Hiyo ni hatukatai, unaona, hiyo hatukatai. Sasa kitu ingine ikakuja ikafika mahali akasema hapana, wacha keep vitu zake secret. The moment it gets secret, the moment watu wanajua tu bas hana mtu. Tunakumbukanga ile time tulikuwa tunasemanga oh Baba Talisha na Hana, oh Baba Talisha na Hana, but ilikuwa inaenda hivi, ni even although ilikuwa inakaa ni perfect match, watu walikuwa wameamua kusupport wape Baba Talisha viewers, Baba Talisha, lakini ye ni nani? Akakataa kabisa, akasema yeye na nani hawaendani, yeye ni marafiki na Hana hawaendani. Lakini huyu msichana new inasemekana ya kwamba ni sister ya yule mkufi. Unaona? Sasa huyu msichana huyu mwenye yako hapa, huyu mwenye ni new, huyu msichana huwa ana feel aje hizo matime Baba Talisha akipostingi mkufi? Baba Talisha akaweka vitu zake secret. Hakuwa ana feel kijealous, anasema huyu naye kila saa anafikiria mkufi, ha move on. Mambo ndiyo haya ya Mungu ni mengi, unaona, na ya shetani nayo ndio imejaa. The more you keep secret, the more vitu zinakuja tu zenyewe zinaonekana peupe. But as for us ni macho tu, tuone hii marriage itaendelea aje. Lakini wanasemanga ukileta mtu wa nyumbani, unajua Waluya ni wale wanakuanga tu na akili, wanasemanga oh, mtoto ni mdogo na sister yake ama kazini yake hapa ni kasingo, ni kasichana young, aende afanye nini, alee mtoto. Na unaona, na the moment unachukua msichana aende alee mtoto because mama yake ni mkufi, hapo ndipo penye unapata msichana anaanza kupata ma feelings. Unaona, unavaa kafupi fupi, ama saa zingine una seduce tu bwana, unajaribu kumwambia forget about mkufi, mimi niko hapa ku take care of you and life goes on. Hiyo ndiyo habari ya baba mkufi na ya mama ya mkufi. May she continue rest in peace. Na kama hii ni marriage, let's wait and see. Congratulations to the weddings. Si tumeenda.
But Talisha, the only thing you can address and which will make sense is to tell people you are married and this is your wife. Sasa iishe. Iishe. Yes. Wenye walikuwa wanakusupport watakusupport hata without her or with her. The good thing is women can support you even with your woman. And they can fail to support you even without that woman. How is that your business? It's not my business, my friend. I am even defending Baba Talisha. He's my friend. Not a master. I'm telling you, future billionaire, nyamaza wewe. Wewe unaongea hapa na ndio unakuanga na ma feelings zingine hapa zinakuanga kilo 500. I am telling you something. They women and people online can support you with or without them, depending on the situation. In this matter or in this case, people are blaming Baba Talisha kwa kumficha, of which kuficha mtu ni life yako ni mzuri. But they are blaming him for saying that he is single. But he came out and akasema sometimes he is married. Guys, can you just understand that he is married? Na Baba Talisha akirukia hii kitu vile iko moto hivi, anaweza mess up. Anaweza mess. Unajua nyinyi mnaona tu, you are just seeing a girl. You are just seeing Baba Talisha. Are you seeing brands? Yenye anafanyia kazi. Are you seeing brands? Are you seeing his own feelings? Are you seeing the self-esteem?